Inatusikitisha sana, inatusikitisha sana. Kama hii mechi ilikuwa ndani ya mikono yetu, mechi tulikuwa tushaikamata, lakini tumefanya makosa mengi sana ambayo yametugharimu kuweza kupoteza huu mchezo. Kwa hiyo tutarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kuona kwamba tunazifanyia kazi, kwa sababu kila siku tunasawazisha hili linatokea jingine, tukisawazisha hili linatokea jingine. Kwa hiyo tunao muda, tutarudi tutaenda kufanya kazi, tuone mbele huko itakuwaje, lakini kupambana tunapambana katika game kama ulivyoona.
Wapi unaona kuna shida kiufundi kuanzia goalkeeping mpaka sehemu ya striking force? Nini ambacho unaweza ukaenda kufanyia marekebisho?
Ni timu nzima, timu najua tatizo lipo kwenye defending. Kwa hiyo defending ni timu nzima, sio goalkeeper, sio mabeki, sio ma midfield, timu nzima. Tunapokuwa tuna mpira timu nzima tunatakiwa tufanye kazi ya defending. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko loose kwenye defending, ndio maana wamesawazisha magoli yote. Maana tumetoka nyuma tunakwenda mbele, afu baadaye watu wanakuja wanatoka nyuma na wanakuja tena wanafunga goli la ushindi. Kwa hiyo kwenye defending hatuko vizuri, basi tutarudi kufanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba timu inakaa vizuri.
Unaiona wapi nafasi ya Mtibwa msimu huu kwa namna unavyoona msimamo ulivyo? Nafasi ya 10.
Mapema mno, mapema mno, mapema mno, mapema mno. Unajua hata mwaka jana unaweza kusema kwamba Geita alifanya vibaya sana raundi ya kwanza, lakini mwisho akaja kumaliza nafasi ya 4. Kwa hiyo hii ni ligi kama mbio za marathon, lakini tujitahidi sasa tusiharibu michezo mbele, tujitahidi kuipata michezo mbele tu tunaishinda ili na sisi tuingie katika hizo mbio.